Asifiwe. Naitwa Mwalimu Susan Mkemwa. Nampenda Yesu, nimeokoka. Karibuni kwenye kipindi chetu cha hadithi. Leo nitafundisha hadithi ya mtoto Yesu. Sema mtoto Yesu. Mtoto Yesu. Kwanza hivyo. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Amina. Hapo zamani za kale walitokea watu wawili. Naomba nisikie mwalimu. Hapo zamani za kale walitokea watu wangapi? Mmoja aliitwa Yosefu, mwingine aliitwa Mariamu. Mmoja aliitwa nani? Mwingine aliitwa nani? Yosefu na Mariamu walichumbiana. Yosefu alimchumbia Mariamu awe mke wake, na Mariamu akakubali kuchumbiwa na nani? Na Yosefu. Yosefu alikuwa ni mtoto aliyetokana na ukoo wa nani? Wa Daudi. Akampenda Mariamu. Mariamu akakubali kuchumbiwa na Yosefu. Kwa bahati nzuri, Mariamu alikuwa ni mtoto au binti aliyekuwa mwaminifu, binti aliyekuwa mpole, binti aliyekuwa mcha Mungu. Mariamu alikuwa hamjui mume tangia usichana wake. Kwa maana hiyo akaitwa Bikira Mariamu. Bikira Mariamu alikuwa akikaa kwa wazazi wake na Yosefu alikuwa akikaa nyumbani kwake. Siku moja Mariamu alikuwa akitoka nyumbani kwao akielekea nyumbani kwa dada yake aliyekuwa akiitwa Elizabeth. Sema Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni mwanamke ambaye hajawahi kupata mtoto kwa miaka mingi. Mungu akamkumbuka katika uzee wake, akapata mimba. Kwa hiyo Mariamu akafunga safari kwenda kumtembelea Elizabeth. Katoka nyumbani kwao Ubungo, anaenda kumtazama Elizabeth Mbagala. Na kipindi kile kulikuwa hakuna usafiri, sana sana kuna punda, mafarasi. Kwa Mariamu yeye akawa anatembea kwa miguu, anatoka zake Ubungo, huyo huyo huyo, anapita External, huyo huyo, anaenda anafika Kurasini, Kilwa Road, huyo huyo mpaka Mbagala. Lakini akiwa njiani akakutana na malaika. Sema malaika. Nimesema kutoka Ubungo mpaka Mbagala nikifananisha kwa wakati wa sasa. Lakini wakati ule walikuwa huko wanaishi wapi? Walikuwa wanaishi huko Yerusalemu. Sawa? Akatoka kwake anaenda kwa dada yake. Njiani akakutana na malaika. Malaika akamtokea pap akiwa peke yake. Sehemu ina miti miti, hakuna watu, pamekaa kimya. Mariamu akaogopa. Malaika akamwambia, usiogope, nimetumwa kwako Mariamu, ya kwamba wakati huu hutapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na utazaa mwana, na huyo mwana utamwita jina lake Yesu, yaani Mungu Mwokozi wa ulimwengu. Mariamu akasema hivi, nitendewe kama ulivyonena.
Mariamu alikuwa ni msichana ambaye mnyenyekevu na mtii, na alikuwa anamwamini sana Mungu. Alijua kwamba yule malaika ametumwa na Mungu, akakubali akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mariamu akaondoka akaenda mpaka kwa Elizabeth. Kufika kwa Elizabeth dada yake, Elizabeth alivyomlaki Mariamu akampokea kwa shangwe. Wakati anampokea kwa shangwe, Elizabeth kitoto ndani yake kikaluka. Wangapi wanajua wamama wajawazito? Yule mama Elizabeth alikuwa na ujauzito, tumbo kubwa. Mtoto ndani ya tumbo lake amesha kuwa amekomaa. Akaruka, anamfurahia nani? Mariamu. Anafurahia salamu ya Mariamu. Elizabeth akashangaa, akasema, Mariamu umebarikiwa na uzao wako umebarikiwa, utakuwa mama wa mataifa. Mariamu akashangaa, inakuwaje? Lakini anakumbuka alikutana na nani? Na malaika njiani. Akapokea yote hayo, akaeka wapi? Moyoni mwake. Mariamu alivyotoka pale kwa Elizabeth, kwa sababu Elizabeth yule dada yake alikuwa amepata mimba, na yeye pia mimba aliyoipata, mtoto aliyeko tumboni kwake alikuwa amebarikiwa, alimpata kwa njia ya muujiza. Pia Mungu alimwambia utazaa mwana ambaye utamuita jina lake nani? Yohana. Basi Mariamu akaendelea na ujauzito wake kulea, lakini Mariamu naye akaondoka pale akiwa amebarikiwa. Alivyorudi akakutana na mume wake na mchumba wake Yosefu. Akamwambia nina mimba. Yosefu akasema hapana, mimba hiyo umeipataje wakati mimi sijakuoa? Lakini Mungu wa ajabu, siku hiyo ya pili yake Yosefu alivyolala usiku, malaika naye akamtokea akamwambia Yosefu, usimkatae mchumba wako Mariamu, ni mchumba mwema, ni mchumba mwaminifu, ni mchumba aliyejitunza. Ujauzito aliyoupata ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema uweza wa Roho Mtakatifu. Mmeona Mungu alivyo ajabu eh? Kule dada yake Mariamu amepata mimba kwa muujiza. Huku Mariamu anapata mimba kwa miujiza zaidi. Dada yake Mariamu Elizabeth, yeye mume wake alivyomjua ndipo alipopata mimba. Lakini tofauti na Mariamu, Mariamu yeye alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimjilia, akaingia tumboni mwake, akakitengeneza kiumbe. Ndipo Yesu akatengenezwa ndani ya tumbo la nani? La Mariamu. Mariamu akawa mjamzito. Basi Yusufu alipotokewa kwenye ndoto akaambiwa kwamba mchukue mke wako amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na vijana wa zamani walikuwa wacha Mungu, walikuwa wanamtii Mungu, walikuwa wapole, walikuwa wana hekima. Yosefu akatumia hekima, akamchukua Mariamu mkewe, akaja naye nyumbani, mimba ikaendelea kukua. Kipindi inakuwa mimba, mbiu ya mgambo ikalia katika mji ule ambao walikuwa wakikaa Yerusalemu. Ikapigwa mbiu pi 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 pi. Ti, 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 ti. La mgambo, la mgambo, la mgambo. Kila mtu aende kwao, kila mtu akahesabiwe, kila mwenye kwao aende. Aliye Muhehe aende Iringa, Mnyakyusa aende Mbeya, Mchaga aende Moshi. Na wao wakaambiwa hivyo. Kwa hiyo Yosefu yeye kwao kulikuwa kunaitwa Nazareti. Sema Nazareti. Yes, Bethlehem. Sema Bethlehem. Bethlehemu. Yosefu akasema na mimi nitaenda kwetu na sitaenda peke yangu, kwa sababu alishakubali yale aliyoonyeshwa na malaika kwamba mke wake Mariamu ana mimba aliyoipata kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Yosefu akapanga kumchukua mkewe, akamchukua mkewe Mariamu ambaye alikuwa ndio mchumba wake, lakini baadaye alishamchukua sasa kawa mkewe, akaenda naye mpaka wapi? Bethlehem. Walipofika Bethlehem, kwa sababu watu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, wote wanakwenda makwao, na Bethlehem ilikuwa kama Moshi unayosikia leo. Wangapi wanakujua Moshi? Wangapi wanawajua Wachaga? Shusha mkono. Kwa hiyo Bethlehem ya kipindi ile kile ilikuwa kama Moshi ya leo. Ukifika mwezi wa 12 watu wote wanaenda makwao. Kwa hiyo na wao watu wa Bethlehem wakina Yosefu wakawa wanaenda wapi? Makwao kuhesabiwa. Wakatoka Yosefu na Mariamu, wakachukuzana, wakapanda punda mpaka Bethlehem. Walipofika Bethlehem, wakafika katika nyumba ya shangazi yao, nyumba ya kwanza. Wakapiga hodi. Shangazi, shangazi, tumefika na sisi tuhesabiwe. Shangazi akasema karibuni wanangu, lakini sijui nitawalaza wapi, maana nyumba yote imejaa. Yosefu akasema kwa shangazi kumejaa, ngoja niende kwa baba mdogo. Akatoka Yosefu na Mariamu wake, ana ujauzito, tumbo kubwa, anatembea hivi mama watu. Yosefu kamshika mkono, wanaenda. Wakafika kwa baba mdogo. Baba mdogo, tumefika. Akasema karibuni wanangu. Wakawapikia chakula wakala. Akasema lakini wanangu, sina sehemu ya kuwalaza, kwa maana nyumba yote imefanya nini? Imejaa. Mpaka jikoni watu wamejaa. Sijui wanangu tawalaza wapi. Lakini sehemu pekee iliyobaki katika nyumba hii ni kule kwenye zizi la ng'ombe. Yosefu akasema hamna shida, kwa sababu nimeenda kwa shangazi kumejaa, nimeenda kwa baba mkubwa kumejaa, nimekuja kwako baba mdogo kumejaa, na huko kote kumejaa, hata nyumba za wageni zimejaa. Haina nani sasa, haina budi nitalala kwenye zizi la ng'ombe. Yosefu akamchukua mkewe Mariamu akiwa na tumbo kubwa, tumbo ambalo limekaribia kuzaa mtoto, wakaingia kwenye zizi la ng'ombe wakaenda kulala. Wakati wameenda kulala huko, sensa ishapita, washahesabiwa. Mariamu akapata uchungu siku hiyo hiyo kabla hawajapanga kuondoka. Mariamu akapata uchungu usiku. Yosefu akamwita mamake mdogo wa pale, akawaita na shangazi zake, jamani, mke wangu anafanya nini? Anaumwa uchungu. Basi usiku ikafika, uchungu ukazidi wa Mariamu. Mariamu akamzaa mtoto. Alipomzaa mtoto, Yosefu akakumbuka malaika alivyonitokea siku ile, alisema mtoto nimwite jina lake nani? Yesu. Mariamu naye akakumbuka malaika siku ile alivyonitokea alisema mtoto nimwite nani? Kwa hiyo Yosefu na mke wake au mchumba wake Mariamu wakamwita mtoto jina lake Yesu. Na jina Yesu lilikuwa na maana kubwa. Jina Yesu lilikuwa na maana kubwa. Lilikuwa na maana ya ukombozi wa ulimwengu. Wakati Yesu anazaliwa sasa, ili kuhakikisha kwamba huyo mtoto aliyezaliwa ni mkubwa, ni ambaye Mungu amemleta kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, Mungu akawatuma malaika wawatokee wachungaji. Wakiwa kondeni, wachungaji wanachunga ng'ombe usiku, malaika akawatokea akawaambia, mnajua kwamba kuna mtoto amezaliwa katika zizi la ng'ombe? Wakasema hatujui. Wakawaambia kwamba kuna mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, nendeni mkamuone. Wale wachungaji wakaenda, wakasema tutajuaje? Wakawaambia mtaona nyota. Nyota imekaa, mkifuata hiyo nyota mtaiona imekaa kwenye Kwenye paa ambayo inaonyesha pale alipozaliwa mtoto. Basi wale wachungaji wakaifuata ile nyota, wakaenda mpaka kwenye zizi lile la ng'ombe, wakaingia mule ndani, wakamkuta Yosefu na Mariamu, wakamkuta na mtoto amelazwa kwenye kichanja, mtoto mzuri, mtoto mwanamume. Wakampelekea zawadi, wakampelekea tunu, wakampelekea manemane, wengine wakampelekea mavazi. Ndipo Yesu akawa amezaliwa. Wakasema hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu ni mkuu. Na watu wote wakashangilia, wakasema kweli tumepata mkombozi, tumepata mtoto ambaye ataikomboa dunia, ambaye atawakomboa wanadamu, ambaye ni Yesu. Kwa jina lingine Yesu aliitwa Emmanuel, ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu pamoja nasi, kwa sababu Yesu alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema Mungu pamoja nasi, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, na ndio maana akaitwa mkombozi wa ulimwengu. Tangia siku hiyo dunia ikawa ina furaha, dunia ikawa ina amani, kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Mtoto Yesu alizaliwa kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wote. Na hadithi yangu imeishia hapo. Piga makofi kwa Yesu. Bado, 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 bado. 1, 2, 3, makofi. Haya. Wangapi wamesikia, wameipenda hadithi? Shusha mikono. Wangapi wameelewa? Haya, sasa tunaenda kuuliza maswali kama matatu hivi. Maswali kama matatu. Swali la kwanza. Swali la kwanza, atakayejibu ananyosha mkono, anachaguliwa, anasema jina lake, anasema darasa, alafu anatupa jibu. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Mchumba wa Yosefu aliitwa nani? Mchumba wa Yosefu aliitwa nani? Dada pale.
Kwa jina naitwa Neema. Kwa jina naitwa Neema. Kwa jina naitwa Neema. Nasoma darasa la 3. Nampenda Yesu.
Mchumba wa Yesu aliitwa nani?
Maria.
Taja.
Mariamu.
Sema mchumba wa Yesu aliitwa Mariamu.
Mchumba Yesu anaitwa Mariamu.
Amepata, amekosa? Makofi kwa dada. 1, 2, 3. Aya, swali la pili. Swali la pili. Mariamu alipokuwa akielekea kwa dada yake Elizabeti, njiani alikutana na nani na alimwambia nini? Kaka pale mwenye kitenge, simama. Jina lako nani?
My name naitwa Johnson. My name naitwa Johnson. Kakutana na malaika akamwambia hivi, jina lake akuwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amejibu lakini hajajibu vizuri. Mwingine dada pale. Dada mwenye pinki, njoo. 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 Utuambie Mariamu alikutana na nani na
Kwa majina naitwa Esther Samueli, nasoma darasa la 4. Nampenda Mungu. Mariamu alipokuwa anaenda kwa dada yake Elizabeth alikutana na malaika akamwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho.
Na huyo mtoto utamuita jina lake Yesu.
Amina, amina. Amepata, amekosa? Makofi kwake ya nguvu. Haya, swali la tatu. Swali la tatu. Yosefu na Mariamu walikwenda kuhesabiwa kwenye mji gani? Yosefu na Mariamu mkewe walikwenda kuhesabiwa kwenye mji gani? Dada pale. Kwenye mji gani? Au mji ulioitwa? Mtajie jina la mji.
Kwa majina naitwa Gladness Julius, nimeokoka, napenda Yesu. Nasoma darasa la 5. Mji alipoenda kuhesabiwa Bethlehem.
Vizuri, piga makofi kwake. 1, 2, 3.